Nassoro, ulitabiri na kuona kuwa Young Africans atashinda mchezo wa tarehe 19, lakini ukaenda mbali kusema ndo mechi rahisi ambayo wewe huwa unaifurahia pindi Young Africans anapokutana na Simba Sports. Ardhi ya ugenini umeondoka na alama tatu, achilia mbali Simba wao wapo Mbeya kusaka alama tatu nyingine kutoka kwa Tanzania Prison. Kwanza huhali gani, lakini pili ulipokea vipi matokeo ya alama tatu kutoka kwa mtani wako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kujalia wote kufika mpaka siku ya leo, na tunatoa pole kwa ndugu zetu shabiki wa Simba. Kwanza Majidi amefariki dunia. Tunatoa tena pole kwa shabiki wetu na mwanachama wetu wa Yanga Afrika Mzee Pembe. Mungu awarehemu, Mungu awafikishe mahali pema peponi. Amina. Jafeti, hujue sasa hivi hakuna dabi.
Naam.
Dabi Tanzania imekwisha Jafeti. Hakuna dabi duniani mtu anaenda kupigwa mara 4 mfululizo. Hii hakuna, na hakuna kwa sababu ujue kuna watu wanashindwa kukubali ubora wa mtu. Jafeti, nilikuambia siku moja Yanga ndio TBS ya Afrika Mashariki na Kati. TBS Yanga Afrika Mashariki na Kati kwa sababu timu yako kama haijacheza na Yanga bado haijajua kama bora. Ukitaka kujua bora timu yako iende kukutana na TBS ipimwe, ndio utaona. Jafeti, niliweka hadi vyombo vingi. Nilikuambieni kwa Simba hii kama itawafunga Yanga mimi nitakuja kunyolewa upara.
Hiyo hadi sikuisikia.
Niliweka mpaka kwenye media.
Kwamba unyolewe.
Nitanyolewa upara kwa Simba hii kama itaenda kuifunga Yanga.
Kwa nini uliweza kuzungumza hivyo kabla ya mchezo?
Nimeweza kuzungumza kwa sababu Yanga ina quality kubwa mno katika Afrika Mashariki na Kati. Yanga ina uongozi bora. Uongozi ambao unajitambua wakati huu tunatafuta kitu gani. Yanga ina mashabiki bora ambao wao wanalipa kadi zao za wanachama kusudi timu yao ifanye vizuri. Yanga ina mashabiki bora ambao wanajua wakati huu inabidi tushangilie timu ipate ushindi. Ndio kuna utofauti kati ya Yanga na timu zingine. Ndani ya mchezo ukitaka kujua Yanga kama quality yao kubwa au kama uliangalia mechi ya Tanzania na Kongo, Yanga aliwaachia kipindi cha kwanza kwanza wacheze mpira tuwaone wapo vipi, tukawaachia wakarukaruka. Kufika dakika 65 kocha bora Gamondi akafungua booster. Nikaja kusikitika, sijawahi kuiona dabi mbovu kama hii.
Kwa nini ilikuwa mbovu?
Watu wamekuwa Waarabu, walikuwa wanaanguka mradi muda uende, hauko uone Jafeti.
Wakina nani walikuwa wanaanguka?
Simba walikuwa Waarabu, hao mkuona mechi, watu walikuwa wanaanguka. Wamekuwa Waarabu kama wanaanguka mpira huna laza.
Stesheni inakushangaa ukisema walikuwa wanaanguka. Hem, tupe ushahidi wanaanguka.
Karudie mpira kuanzia dakika ya 70 kwenda 80, kaangalie mpira kama alikuwa haanguki.
Kwa kuguswa au kuanguka tu pasi na kuguswa?
Umguse usimguse, kaanguka chini kalala.
Ndio ilifika.
Kamara alipoteza dakika 5 kabla bado ya goli. Hao mkuona mpira, hakugongwa na mtu yeyote.
Sasa ilikuwa shida ya bega, ilikuwa shida ya nini pale?
Sio shida ya bega. Hata mwalimu wa Simba aliamua kuitaka mechi sare. Sawa, alimtoa Mutale akaingiza Kijili kwa sababu anaenda kuzuia mechi tayari iende sare. Sawa, Gamondi akaangalia akaona mnataka sare, ikatolewa bunduki kwenye gala ikatiwa. Hiyo ndio bunduki ya mwisho kwenye gala. Wao walikuwa wanasema mzee, yeye kaenda kuwaonyesha kwa yeye si mzee, yeye umri mkubwa ila miguu bado inafanya kazi. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Nani?
Chama mwamba wa Lusaka. Si ndio alosababisha? Chama ndio alosababisha yote kuonekana Kayoko hafai. Haujui Jafeti?
Kwani wewe unaona Kayoko alizopeta zile za wanasimba zikustahili?
Kayoko ukisema kupeta, hajapeta za Simba peke yake, kapeta hadi za Yanga. Sawa? Ukisema Kayoko kupeta, kapeta hadi za Yanga.
Kabla hiyo wanazungumza wao bado ilibidi mapema Hamza aende kadi nyekundu nje.
Lakini ngao ya jamii walikubali kufungwa na Young Africans kwa aina ya bao lilivyopatikana. Sikusikia malalamiko yakienda kwa mwamuzi zaidi, waliona Simba yao inaanza sasa kujipata na wakasema wapo kwenye kujenga kikosi, wanatafuta muunganiko.
Safi sana.
Safari hii kwa nini zimwendee mwamuzi wa mchezo kwamba hakuna lolote lilotokea ndani ya dakika 90 kwa Simba Sports kushindwa kutafsiriwa zile sheria 17 kwa wao kuwa favor kwenye mipira ya kutenga?
Kwanza hawajawahi kufungwa na Yanga bila kulalamika.
Ngao ya jamii pia walilalamika.
Na kurudia tena, hawajawahi kufungwa na Yanga bila kulalamika.
Kwenye ngao ya jamii walimlalamikia nani?
Na kukumbusha taratibu Jafeti, taratibu.
Twende vizuri.
Mechi ya goli 5 Manula aliuza.
Sawa.
Sawa. Na wakaita TAKUKURU. Ila hatujajua mwisho TAKUKURU uliishia wapi. Tukawafunga goli 2. Walilalamika mwamuzi, ukumbuki?
Alikuwa nani? Tatu Arajiga.
5 Arajiga.
Tano alikuwa Arajiga. Tatu alikuwa nani? Mbili alikuwa
3 SSC. LSC.
kwenye zile mbili.
Wakalalamika. Sawa.
Hii ya moja.
Tukaja goli 1 ndo wakasemaje? Wakasema timu yao inatengenezwa na wakaenda kufanya usajili. Ndio kutaka kujua kama Yanga ni TBS. Walienda kufanya usajili wa Ateba. Sawa. Sasa Ateba atokea alivyokuja alikuwa hajakutana na TBS. Na ndio maana akawa analopoka lopoka.
Lakini ana bao mbili mpaka hivi sasa. Wanauliza Mpumelelo ana kwani Mpumelelo alifunga kwenye dabi?
Kacheza na Yanga. Na Yanga au na nani? Na kuuliza tena swali, umeniambia Ateba ana 2, kaifunga Yanga?
Mpumelelo ana goli kwenye dabi?
Sasa wewe mimi nakuuliza swali na wewe unaniuliza swali. Tutakuwa tuelewani. Umeniambiaje Ateba ana 2, kaifunga Yanga?
Hajaifunga Young Africans, kaifunga Coastal Union.
Aliongeaje kabla mechi? Kabla mechi aliongeaje?
Ni majukumu yake, anapaswa kuzungumza.
Na kuuliza kabla mechi aliongeaje? Yule ndo anaitwa Ibrahim Bacca.
Afande.
Yule ndo anaitwa Ibrahim Bacca. Vipimo vya mafuadi wote. Ukitaka kujua fuadi wako bora, nenda kwa Ibrahim Bacca.
Ili forward yako awe bora?
Nenda kwa Ibrahim Bacca akapime. Na Jafeti, unataka kunisaulisha, nilikuwekea ahadi.
Nakumbuka.
Ahadi nilikuambia mpaka tunamaliza mzunguko wa kwanza Simba anaenda kuachwa pointi 5.
Ahadi ilikuwa ni 10,000 unipe.
Unaiona uioni? Pointi 5 unaiona uioni?
Kwenye mzunguko wa kwanza.
Na ndio maana nikakwambia password zao tunazo sisi. Na kurudia tena, password zao tunazo sisi.
Mlizichukua wapi?
Tunajua wapi tunapopata. Ila password zao tunazo sisi. Bado.
Manara alisema ana taarifa za Dubai au ndo anawasaidia kuwapa taarifa?
Na kuambia tena, bado kutufunga sisi bado.
Umeona umuhimu wa Manara ndani ya Yanga.
Wakae tena, Manara ana umuhimu. Sisi tulimchukua yeye kupata password, tumepata password, tumeachana naye.
Sasa
Hiyo ndio falsafa ya Yanga. Yanga kama jeshi la Marekani halina rafiki wa kudumu.
amewasaidia password, si unaona matokeo mnapata?
Yupo wapi? Ana cheo gani Yanga?
Yanga yule
Ana cheo gani Yanga? Kawa shabiki kama mimi.
kwenye supu ulimuona?
Kawa sikaja kunywa supu shabiki kama mimi. Haji shabiki kama mimi. Hiyo ndio falsafa ya Yanga.
Kwa wewe na Haji sasa hivi mnalingana. Yaani unajiona level moja na Haji Manara wewe.
Ana cheo gani Yanga? Sio tofauti na mimi, ana cheo gani Yanga? Sasa uniambie.
Si mwanachama wa Young Africa?
Mimi mwanachama sio mwanachama?
Kadi yako hai?
Mimi nikose kuwa hai mimi? Unanivunjia heshima Jafeti.
Aya, nauliza kadi yako hai?
Unanivunjia heshima.
Unaweza ukakuta miezi miwili imepita. Vipi kaka, mbona hayatoki maneno? Anaweza isiwemo humo.
Mulika. Yanga hiyo leo unamulika kwenye mtandao unaona kadi hai au si hai?
Pia
Mulika hai si hai.
hii si ya CRDB.
Hiyo ndo kadi ya Yanga babu. Hii kadi ya Yanga.
Hii
Hii kadi ya Yanga. Na nataka kuambia tena Jafeti, kuna 10,000 sasa hivi.
akaunti na hela.
Kwa hapo waliokaa wote hapa. Ukimwona mtu mwenye miaka 20 hadi 25 ana kadi ya Simba, waandishi habari wote na kugeni la chai.
Sasa unajua hamna ndo naongea chai na hela chai una.
Nakwambia tena hapa wote waliokaa. Ukimwona kuanzia miaka 20, 25, sawa 26 ana kadi ya Simba na ugeni hela mkanywa chai. Ndio maana timu yao inaendeshwa na wazee.
Kuifunga Simba Sports mara 4 mfululizo Tafsiri yake ni nini ambacho mnaweza kukitoa? Mnaenda mbali kusema sasa Simba sio tena wapinzani wenu.
Sisi nimekuambia hii leo nataka nirudie tena. Sisi Tanzania hatuna dabi. Sasa hii inakuwaje dabi?
Kama unaitoa kwenye hadhi ya dabi, unaiweka kwenye hadhi ya nini?
Mechi ya kawaida. Yaani sisi tukaenda kucheza na Simba kama tunaenda kucheza na Ndanda.
Simba Sports hiyo.
Kama tunaenda kucheza na Ndanda. We.
Imefikia level hiyo?
Sasa hii ndio timu tuliyoifunga mara nyingi duniani. Hakuna timu tuliyoifunga mara nyingi duniani kama Simba. Na kama kuna mtu anabisha, aje.
Aje.
Kama mtu anabisha ili naliongea, aje. Sisi Simba sawa kama tunacheza na Ndanda, Mashujaa, ndio tunakuta tunacheza na Simba. Labda kidogo inatokea changamoto Azam.
Yaani Azam wanakupa mechi nzuri kuliko Simba.
Azam anatokea mechi nzuri kuliko Simba kwa sababu Azam hakubali kufungwa na Yanga mara tatu. Azam hakubali kufungwa na Yanga mara nne. Ndio timu inampa changamoto Yanga. Hauwezi mtu unaenda kumfunga mara nne. Alafu wewe ukaita dabi.
Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji ambaye haimbwi kabla ya dakika 90, lakini baada ya dakika 90 mnaweza wa kumuimba wanayanga. Unaweza ukamzungumziaje Maxi Mpia Nzengeli pindi anapokuwa kwenye majukumu yake?
Maxi ni mchezaji wa Yanga. Maxi ndio mchezaji tunayomwamini. Maxi ndio mchezaji aliyocheza mechi nyingi ndani ya Yanga kuliko mchezaji yoyote. Susha, Maxi ndio mchezaji aliyocheza mechi nyingi ndani ya Yanga Afrika kuliko mchezaji yoyote. Na Maxi tokea aje nchi hii amekutana mara moja tu na Simba ndio kawakosa. Mechi zingine zote Maxi anahusika kwenye ushindi wa Yanga na Simba. Na wachezaji kama Maxi wapo wengi, haimbwi na mashabiki. Ila kazi yake yeye ndio inasema. Kwa hiyo Maxi si hatumuimbi, ila kazi yake uwanjani ndio inaongea.
Utofauti sasa wa kutenganisha maji na mafuta umefikiwa kwamba Kamara na Diarra wasiwekwe level moja.
Niliongea na nitazidi kuongea. Niliongea na nitazidi kuongea. Nilikwambieni Kamara huwezi kumfananisha na Djigui Diarra. Djigui Diarra mwaka jana, Djigui Diarra mwaka jana aligombea ukipa bora Afrika katika magolikipa watatu, akapata golikipa wa Mamelodi Sundowns, wa pili akachukua golikipa wa National Al Ahly, watatu akachukua Djigui Diarra.
Unamuita nani? Nimesikia
Kwa hiyo huwezi kufananisha na okota makopo. Umeona Djigui Diarra forward wao kabakia na Djigui Diarra akashindwa kumfunga Djigui Diarra. Wanakuja wanalalamikia Kayoko, wasimlalamikie Kayoko, wamlalamikie golikipa wao. Mpira ulikuwa una madhara, kaenda kuurudisha kati, watu wakatia Max Nzengeli akajaza cross, Kijili forward wetu mzuri katufungia goli.
Kata ucheze.
Huyo ndio usajili bora Simba hawajawahi kuufanya, wameufanya mwaka huu, hakuna kama Kijili. Na tunawapongeza Simba usajili waliofanya wa Kijili.
umewanufaisha.
Wamenufaisha na usajili bora. Mpaka sasa hivi ndio beki ana goli bora Kijili.
Maliza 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 kule Dickson afanye jambo hapo.
Kumaliza kwangu na kumaliza mechi hii, sisi watu wa Yanga tumemaliza. Tunaenda kuangalia mechi na JKT Ruvu kesho, JKT Tanzania sasa madirisha. Uwanja wa Chamazi nyumbani, daima mbele nyuma mwiko.
Shukran sana.